Benki ya Maendeleo ya Kenya imeweka mikakati mipya ya kufadhili biashara ndogo na zile za kadri katika ukanda wa Pwani. Katika hatua ya hivi punde, benki hiyo imefungua tawi lake jijini Mombasa na kuahidi kuimarisha biashara ndogo na zile za kadri, lengo likiwa ni kuwapa wafanyabiashara faida kutokana na shughuli za benki hiyo. Wakati wa hafla ya kufungua tawi la Mombasa, mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kenya, Johnson Kiniti, alisema benki hiyo ambayo ilianzishwa mwaka wa 1993 inapania kuendeleza miradi ya kibiashara yenye manufaa kwa Wakenya.
Move towards conversion of DFIs, and among those DFIs was our institution, then called Development Finance Company of Kenya, DFCK. We then converted and became a commercial bank, and since then we have been able to provide all services that any banking institution can provide, only that we provided them from one location in Nairobi. Basically coming from where we came from, which was the leaning towards DFI. DFIs don't necessarily do a lot of branching because they can conduct a lot of their business from one particular office. But as a commercial bank, we feel it necessary to reach our services closer to the customers, and that is one of the reasons why we are here. We will definitely be going into other locations, but we've started, as I said earlier, from this county, which is County 001.
Kiniti aliongeza kuwa wamekumbatia matumizi ya kiteknolojia kama njia moja ya kurahisisha utendakazi wake na kuwafikia watu wengi hasa walio mashinani.
We are also doing our digital. We had lagged behind in terms of digital services. So actually, as we launch this one, you also now have the ability to transact with the bank through your mobile phone. So that is something we are actually now already doing. And therefore today, if you open an account, you should be able to actually transact, not necessarily coming here, but when you want something to be heard by the manager, you are able to still come here. So we are able to offer that digital services now.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.